Dozen Selection.
Hata nitemle ladies, ila ukikivaa kiatu changu au kiendei watu nini tomorrow, tuko hapa mpaka tomorrow. Yo, ladies and gentlemen, pia mimi nafahamika kama Danzo and ripoti zangu zinatokea hapa maeneo ya Mikocheni. Ushanifahamu. Unajua kwa nini tunabenga ngoma ya Marioo? Kwa sababu niko nyumbani kwa Marioo na hii ni the exclusive interview ambayo anaenda kufanya na kipindi cha XXL cha Clouds Media. So hapo ambako nimesimama ndiko ambako ni geti la kuingilia. You wanna see ambako Marioo anaishi kuko na vipi? Tunaona mambo ya manguo sasa. Unakuaje baba? Kama kaa mambo uko poa? Karibuni bwana.
Asante mwana.
Hai, tunakutana ndani kwa au sio? Sasa sikiliza, behind the camera anafahamika kama PD. Njoo mimi nikuonyeshe mazingira ambavyo yako ndani. Ameruka pu. Mara Omi, nakuaje baba? Kama kawa. Njoo. Njoo, njoo, njoo. So hapa ukiingia tu umeona li parking kwanza eh? Umeona venye parking iko? Wanangu wanacheza game hapa, njoo. Nakuaje baba? Kama kawa, unyama ni mwingi. Ozai, ozai. Inakuaje? Inakuaje baba? Kama kawa, unyama ni mwingi. Kwa hapa comedy imekutana hapa, si ndio ndani?
Najichapia kiliga tu hiki hapa.
Unajipigia hapa?
Napiga kama ngoma.
Unakubaliana na swala kwamba unapiga?
Hamna, si unaona hapo, wewe soma matokeo pale.
Pale matokeo yanaonyesha 2-1 eh.
Sasa mbili ni nani?
2 ni Man City eh?
Ongea, mbili ni nani?
Sasa si 2-1.
Mbili ni nani?
Kumbe umepigwa. Kumbe umepigwa. Anyways, tuna fun kwenye nyumba ya Marioo. Bandaro, unaonaje lakini nyumba?
Nyumba ndugu yangu kajipata kwa kweli.
Eti eh?
Kwa sababu nyumba ina sehemu za vitu vingi sana, tofauti na nyumba ambazo wanaishi wasanii wengine. Ya unakuta nyumba hiyo hiyo ukiamka asubuhi, yani nyumba inatumika kulingana na muda. Kuanzia asubuhi hadi saa 4 hii ni sebule. Unapata breakfast. Lakini ukija mchana unakuta hiyo nyumba ndo jiko. Ukija usiku ndo sehemu ya kulala. Kwa hiyo inakuwa kila Marioo, kila simu imekani, yani kwa ajili ya kazi maalum kuna sehemu ya kulala, sehemu ya kupika, sehemu ya nini, sehemu ya kupoa, sehemu ya kuchill. Kwa hiyo kijana kajipata.
Nice.
Ya pambana atafika mbali.
Na atafika mbali. Sasa vipi sasa na sisi kwenye upande wa comedy tunakuwa motivated kiasi gani?
Si tushajipata kitambo basi.
I'm sorry.
Si vitu vyetu hivi. Yaani ya vitu vyetu. Kwa hiyo ndo nasema ni vitu nimefurahi kuona anapita kwenye engo ambazo sisi tunazifanya hivyo hivyo. Ya.
Nice, nice. Oh, umeona geng ile kule nyingine inapita. Njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi. Daro narudi mwanangu. Umeona bwana, hapa ndo mazingira. Umeona kwanza jinsi hii yote ni hii huku yote ni garden. You can see. Come my brother, come. Come. Driver striker. Inakuwaje wazee? Wa bana ni bonge moja la nyumba. Sasa huku wanyanyulie hivi juu sasa tuone mdude wenyewe juu sasa, mdude wenyewe juu sasa. Unauona sasa mdude wenyewe. Njoo sehemu ambako event inafanyikia sasa, come. Watu ai kibeda, kibela, ana kibela, njoo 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 njoo. Utasikia nani? Utasikia nani? Utasikia nani? Kapipo.
Mzee wangu vipi baba? Kama kawaida.
Inakuwaje baba? Kama kawa, panaeleweka.
Kama kawa. Fresh kabisa.
Hongereni bwana, mnaishi.
Kama kawaida, ndo maisha yetu tena tushafanya kabisa.
Ndio maisha yenu. Unyama lakini.
Unyama baba.
Bwana leo tumekaribia nyumbani kwenu. Hebu niambie siri moja ambayo unaifahamu kuhusu hapa, kuhusu hii nyumba.
Hii nyumba kwanza ndani iko vizuri, nje iko vizuri, magari ya kutosha. Hivyo.
Sema nyumba ni kubwa. Anaishi na nani hapa?
Yupo na mtoto.
Paula wa Kajala.
Safi. Kama kawaida, mtoto kafungiwa ndani humo.
Ala. Bana eh.
Atatokaje sasa jumba kama hili?
Wewe mwenyewe ungetoka vipi bwana?
Mimi ningetoka vipi? Ndio kama hivyo tunakuja kama hivi tuna enjoy.
Nice.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Nice. Narudi kwako my brother Aidan. Inakuwaje my brother? Uko sawa kabisa?
Kama kawa mwanangu.
Shwari za siku mingi kwanza.
Kabisa.
Hongera kwanza, unafanya kazi nzuri. Mimi nafurahishwa sana na kazi yako my brother.
Nashukuru mwanangu.
Uko poa lakini.
Alhamdulillah.
Nice. Badi. Inakuwaje mzee wangu?
Vipi?
Kama kawa. Unyama.
Unyama sana.
Panaeleweka sana.
Mungu anasaidia.
Hongera bwana, unaishi.
Nashukuru bro.
Hongera sana. Mimi nikiona nyumba kama hivi I'm like da bwana anything is possible. Wewe mwenyewe ukiwa unakuja kwenye unapaki gari yako hapa afu unajiangalia unaona hapa ndo unapoishi. Nini inasema kichwani?
Namshukuru tu Mungu kwa sababu sio kwa ujanja wangu. Mimi napambana ndio, lakini yeye ndo mtu mwenye kupanga kwamba bwana hiki unachokipambania kinataka kunufaisha hivi. Kwa hiyo nashukuru na inaniambia tu niamini kwamba Mungu yupo. Kwa sababu kila siku nimekuwa nikimwomba yeye na ndo Hivyo na support ya mashabiki na watu kama nyie ambao mna support harakati hivyo.
Nice, nice. Sasa Marioo, nyumba kubwa yote unaishi peke yako?
Niko na familia, Unajua mimi sio muhuni.
Ala, si ndio?
Ya, mimi na familia.
Ukimaanisha familia maana unakuwa baba, mama na watoto.
Na familia, na familia. Niko naishi na familia.
Nice, nice. My brother Aidan.
Naambia
Mimi ni moja kati ya mashabiki wa managers ambao wanapeleka wasanii huko sana. Ali Kiba aliwahi kuadmit kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao anakusifia sana, umekuwa mvumilivu sana, umekumpambania mpaka afike pale, kwa sababu yawezekana kuna time huwa mnapishana na nini. Niambie one of the hardest time umewahi kukutana nayo kwenye manage Ali Kiba.
Hizi kazi zina changamoto sana.
Yeah.
Zina changamoto, kwa hiyo matukio mengi yanakuja na kuondoka, umeona? Lakini nakumbuka wakati mmoja, wakati tunatoa wimbo wa Mvumo wa Radi, tulipata changamoto, akaunti yetu sisi ilipata shida gani?
Yeah.
Afu views zikagoma, yani zikawa ziongezeki wala hazipungui for 45 hours, 48 hours. Umeona? Zinaongezeka vitu vingine vyote, si comment, si nini, lakini ilikuwa kipindi kigumu kwa sababu ilikuwa very stressful, watu wanapiga masimu nini, na nyinyi mnaona kazi yenu ambao mmewekeza pesa nyingi haiendi vile inavyotakikana. Kwa hiyo kidogo nakumbuka hiyo kidogo ilileta changamoto sana.
Nice. Nice.
Lakini zipo nyingi, lakini tunaishi nazo.
Yeah.
Ndio hivyo yani, ukiona vitu vinafanyika, yani usione vitu vinaelea, vina changamoto nyingi sana mpaka unaona mpaka nyimbo inatoka inafanya nini, umeona? Lakini tunashukuru Mungu tunapata support, tunasapotiwa, kazi tunazozitoa watu wanazipenda, umeshaona?
Yeah.
Zinatufanya familia zetu zinaishi. Alhamdulillah.
Maisha yanaenda. Kama leo jana, leo usiku tumeachia Sumu ngoma na Marioo. Watu walikuwa wanasema jamani, pengine tutachelewa sana kumuona Ali Kiba kwenye mapiano, ukiachana na ile ambayo alifanya na Blue Kiba na nini. Nini kimekuwa kimewa convince wewe pamoja na yeye kama msanii? Ni Marioo ambaye yupo karibu yenu ambaye anatoa sana mapiano?
Hapana. Hapana, lakini pia inawezekana ikawa kweli. Kwa sababu sisi tushafanyaga mapiano siku nyingi. Hata ile Ainogi it was supposed kuwa kwenye album ya nani, ya Only One King. Lakini we didn't wanna go na vibe ile kwa kipindi kile. Umeona? Lakini sasa hivi nafikiri ni wakati sahihi. Umeona tuna na pia Ali alisema kwamba mwaka huu unaona hata kama strategy yake ya muziki imebadilika. Anatoa nyimbo mpaka sasa hivi tunavyoongea ashatoa nyimbo mwezi wa sita au wa sita sio wa saba, ashatoa nyimbo karibia 5.
Yeah.
It has never happened tangu ameanza muziki miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo anataka kuwapa mashabiki zake kitu wanachokitaka. Inawezekana hii ikawa sio ya mapiano ya mwisho, inaweza ikawa ya mwisho vile vile. Lakini kutokana na mashabiki wenyewe watakavyotaka. Yaani watakachokitaka wao sasa hivi ndio watakachokifanya.
Atakapoondoka.
Atoe nyimbo kila siku sawa. Wakitaka hivyo poa tu.
Yeah. Hii nani kaibadilisha hii?
Umeona?
Ni wewe au yeye mwenyewe?
No, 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 ni wote tunakaa tunakubaliana kwa sababu sisi tunafanya biashara, lazima ufuate biashara inavyotaka. Umeona? Usipofuata biashara inavyotaka, muda utakutupa mkono.
Yeah.
Huyu jamaa ameweza kumaintain kwa miaka 20 ujue.
Yeah.
Miaka 20 na aondokagi kwenye hiyo top 5, top 3 ya wasanii ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
Wanakuja watu wanaondoka, wanapanda, wanashuka. Yeye yuko pale pale. Kutoa nyimbo kubwa ukahit sio jambo gumu sana.
Yeah.
Lakini kutoa nyimbo mfululizo ukao upo kwenye demand ya watu kwa miaka 20 sio jambo rahisi.
Yeah.
Mimi namheshimu sana kwa hicho, na naona na naona nini? Na naona ni kitu ambacho maybe kinahitajika kuwa amplified kidogo. Sio wasanii wengi ambao walitoka na Ali Kiba miaka hiyo leo hii hawapo hata kwenye top 20 ya wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo huyu jamaa pamoja na changamoto zote na misingi yake ambayo mingine sometimes inaendana na kinyume cha maisha ya kisasa anavyotaka, lakini ameweza kumaintain, yupo hapa leo tunamuongelea. Umeona? Anaendana sawa na vijana ambao wengine anaweza kuwazaa. Umeona? Sio jambo rahisi. Mimi namuheshimu sana kwa hilo na naamini anastahili heshima zaidi kwa hicho anachokifanya.
Nice, nice.
Inawezekana kwa sababu apigi sana kelele, ndio maana Ndo maana ulioni hili jambo likiwa linazungumziwa sana, lakini sio jambo jepesi.
Nice, nice. Leo tunakuja kumsupport kijana kama Marioo ambaye pia anakuwa yupo karibu na wewe pia na Ali Kiba. Any comment ukisikia neno Marioo?
Badman. Marioo ana kipaji, lakini mimi one thing ni kwa ukaribu wangu nilionao, one thing napenda kuhusu Marioo ni utendaji wake wa kazi. Anafanya sana kazi. Sana. Yaani anafanya sana kazi kuliko ambavyo sometimes inaonekana. Mimi yani katika kukaa kwangu karibu na Marioo naweza nikakuhesabia siku ngapi nimemwona Marioo amelala mapema. Na sio kama analala mapema, alali mapema labda anakaa anafanya starehe anafanya, lakini Marioo muda mwingi yuko studio. Hata sisi tunashinda naye studio, sisi tuna nyimbo nyingi na Marioo. Yaani hizi tulizozitoa sio za mwisho, zipo nyingine nyingi zitatoka.
Jana nimemsikia Mwijaku anasema zaidi ya 20.
Ah, hiyo Mwijaku tunamjua, lazima amplify vitu.
Ndio.
Tunamjua DC. Umeona bwana. Lakini ukweli ni kwamba tuna nyimbo nyingi.
Yeah.
Tuna nyimbo nyingi na kwa sababu chemistry yao wenyewe imekubali yenyewe, umeona? Kwa hiyo no, hakuna ubaya kufanya. Inaweza kashangaa ikaja album, ikaja EP, umeona?
Hakuna kikao.
So tuna nyimbo nyingi.
Nice.
Umeona? Lakini Marioo mimi pamoja na kwamba ana kipaji, na muheshimu sana kwa utendaji wake wa kazi. Anafanya sana kazi.
Nice, nice. My brother Aiden, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Endelea kuenjoy bwana.
Asante.
Haya, njoo sasa upande huu hapa. Ndio mambo yameanza. So come, come, come.